Siku zote shetani anadili na matokeo na maisha ya mwanadamu.
Na matokeo.
Tunasubiri matokeo.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Hata mechi ambayo watu wanafuata hapa ya Yanga na Simba, haijalishi watachenga sana, sio shida.
Yes. Yes. Sio
Haijalishi watacheza sana, sio shida.
Sio shida.
Wanasubiri matokeo, ni nani atashinda.
Matokeo ya mwisho. Finali.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo mwana wa Mungu, siku zote dili na matokeo. Unachokifanya, angalia matokeo yake, iko sahihi ama haiko sahihi. Kwa hiyo shetani anaweza akakuacha usome Biblia, lakini akafunga ufahamu wako usielewe maandiko. Shetani anaweza akakuacha ukawa hapa kanisani kila siku, lakini akazuia kitu kimoja kwenye maisha yako.
Jesus.
Ndio maana Farao alipogundua ya kwamba wana wa Israeli wameongezeka na wamekuwa na nguvu sana, wanakuwa na hofu ya kwamba wanaweza wakaambatana na maadui zetu, siku moja wakatupindua, wakatupiga vita na wakatushinda.
Yes. Ndio. Yes. Yes. Now.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tuwatendee kwa akili, tuwatendee kwa akili.
Yes.
Siku zote shetani anakutendea kwa akili.
Jesus.
Anapoona kwamba unakaribia mafanikio, unakaribia kujibiwa, unakaribia kupokea mahitaji yako, atakuja siku ambayo ni siku ambayo ni ya baraka. Ndio siku shetani atasimama kuzuia usije kanisani. Ndio siku ambayo baba mkwe atakuja kutembelea. Ndio siku ambayo wageni fulani watakuja kukutembelea ili usipokee baraka. Akasema haya, tuwatendee kwa akili.
Kwa akili.
Jambo la kwanza, tuwape mizigo na tuweke wasimamizi wa kuwasimamia ili wafanye kazi kwa nguvu.
Yes. Ndio. Yes. Kwa nguvu.
Alijua ya kwamba nguvu ya Waebrania ni kusali na kuomba.
Yes. Ni kusali.
Siku zote Waebrania walikuwa wakisali na kuomba huko Misri, kwenye nchi ya utumwa inayoitwa Goshen.
Yes. Wakisali kuomba. Yes. Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Farao alijua nguvu ya Israeli.
Ndio.
Farao anajua nguvu zako.
Yes.
Shetani anajua nguvu zako. Anajua nguvu ya huyu ni kuimba.
Jesus.
Nguvu ya huyu ni kusimama madhabahuni. Nguvu ya huyu ni kumtumikia Mungu. Nguvu ya huyu ni kutoa fungu la kumi.
Yes.
Nguvu ya huyu ni kufanya 1 2 3.
Ndio.
Shetani anajua nguvu zako, na akitaka kukupiga vita atakuja kuzuia kile kinachokupa nguvu mbele za Mungu.
Jesus.
Haleluya.
Amen.
Atakuja kukupiga, kuzuia kile ambacho kinachokupa nguvu mbele za Mungu.